Katika picha inayotembea kwa kasi katika digital platform mbalimbali inayoonyesha Watanzania zaidi ya 43 madereva wa malori waliokwama huko nchini Kongo. Umoja wa Mataifa wamekaa kikao na kuweza kutuma baadhi ya vikosi kutoka Ukraine na kuwasili Kongo kwa ajili ya kwenda kuzuia machafuko hayo, huku taarifa zikionyesha kuwa zaidi ya wakazi 400,000 wamehama makazi yao kupisha vita dhidi ya M23 na jeshi la Kongo. Chanzo cha machafuko hayo ni kukiukwa kwa haki za kibinadamu, haki ambazo kikosi cha M23 ni mchanganyiko wa wananchi na wanajeshi wa jeshi la Kongo. Walipoona haki za kibinadamu hazifuatwi, ndipo baadhi ya wanajeshi wa jeshi la Kongo walipoamua kuchanganyika na baadhi ya wananchi ili kutafuta haki zao kisheria. Na machafuko hayo yakigombaniwa baadhi ya sehemu zenye rasilimali kubwa ya nchi kama vile madini na kadhalika.
Naomba msaada jamani, tuku tunakufa bunduki leo siku ya nne jamani.
Hatuna huduma yoyote. Hao wote ni madereva
Jamani, tunaomba msaada. Sisi huku tulipo hali ni mbaya, tuko Goma, tuko maeneo ya Jambo Safari. Mimi naitwa Awesi Manuel Bebe, ni dereva wa kampuni ya RMD.
Tunaomba msaada wenu ndugu zangu. Kama mnavyoona hali imekuwa mbaya, hatuna mahali ya kukimbilia, tumebakiza Mungu na nyie pia mtusaidie. Kwa jina naitwa Jafet Sylvester Hussein.
kama hivi, watu ni wengi, watu wamejificha sehemu tofauti tofauti.
Bana, mimi naonekana kidogo. Naitwa Musa Sadiki Hamisi, nipo Goma Airport. Hali ni mbaya viongozi, tunaomba mtusaidie.
Naitwa Ramadhani Rashidi, nipo Jambo Safari hapa Goma. Hali mbaya sana, maji hatuna, chakula hatuna, tunajificha muda wote tu tena.
Toka asubuhi watu hawajala.
Kumulika na magari.
Gari ziko nyingi tu, gari ziko nyingi, wenzetu wamejificha, wamejificha humo, wengi wamejificha, wote tunasubiri msaada.